Kontena lilivyofika Tanzania likashikiliwa pale bandarini, kila mtu anaogopa kuli release. Mnaambiwa sio silaha za kawaida, silaha za kutisha. Wakaambiwa pale kuja kutoa hili kontena haliwezi kutoka hapa, lazima lije kutolewa na either vitengo viwili, yani kati ya hivi vitengo viwili, either usalama waje, usalama taifa ndio waje kutoa hili kontena hapa, ama jeshi ndio lije kutoa hizi silaha, maana hizi ni silaha za kijeshi. Hivyo ndio vitengo viwili tu vinaweza kuja kutoa hizi silaha hapa. Naona amehangaika pale, amehangaika sana, kila mtu anaogopa. Wakaambiwa hapana, lazima hivi vitengo, yani mmoja kati ya hivi vitengo viwili ndio waje kutoa hapa. Sasa ikawaje? Kule bandarini akatafutwa mkuu wa majeshi Tanzania, Mabeyo. Mabeyo akaenda akakagua ile kontena, akakataa, akasema siwezi kuauthorize hiki kitu, siwezi, sijui silaha zinaenda wapi, siwezi kuauthorize maana sijui zinaenda wapi. Mabeyo alivyokataa, Abdul akaongea na mkuu wa usalama wa taifa Mombo, right? Jina lake Mombo, ndio aka sign off ile container bandarini la silaha, kali sign off. Kwa hiyo kuna container zima la silaha limeingia nchini, analo Abdul na task force yake aliyopewa. Hapa anavyowaambia, container zima la silaha analo Abdul na task force yake. Wanasubiri uchaguzi uishe waanze kazi. Yaani sio waanze kazi, kazi wamekuwa wakifanya, lakini sasa wataanza kazi kufanyia na hizi silaha mpya walizozileta. Mnajua so nimeona information ilete because kuna wapinzani, wakosoaji. Baada ya uchaguzi hali itakuwa mbaya, hali itakuwa mbaya.
Haya maneno kama ni kweli, Tanzania tuko gizani. Leo hii unaweza ukakaa kimya alafu ukajua uko salama, kumbe hauko salama. Kama mambo yako hivi na utekaji unaendelea hivi na watu wanakufa sana, watu wanakufa sana, alafu wewe unajua sitafikiwa kwa sababu najipendekeza. Ujue ya kuwa adui shetani hana fadhila, mtu mbaya hana fadhila. Hata ukimtendea mema miaka 10, lakini miaka mmoja ama sekunde chache utakazomkosea wewe atakuharibu tu. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwovu hakumbuki wema wa mtu, atakumbuka ubaya wa siku moja tu. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema, hukumbuka yale uliyoyatenda na kutuvumilia ili tuendelee kubadilika tena na tena. Lakini shetani na mtu wake hana fadhila. Leo hii jipendekeze sana kwa watenda mabaya, lakini iko siku ambayo wewe utaumizwa hata kwa sekunde moja tu, utaumizwa. Shetani hana fadhila na watu wake hawana fadhila hata siku moja. Yeremia sura ya 6 na mstari wa 16, Biblia inasema kwamba Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini hawa jamaa wakasema hatutaki kwenda. Nendeni muulize mapito ya zamani, baba zenu kwa nini waliishi kwa amani? Baba zenu kwa nini waliituliza nchi? Baba zenu kwa nini waliishi vizuri na nchi ikiwa imetulia?
Hakuna aliyekuwa anapenda sana yani ale yeye kuliko watu wengine. Hapana, baba zetu wa zamani walikuwa na ukarimu mwingi. Yaani unakuta wazee wetu ukipita nyumbani, ah, bwana karibu, karibu ule, karibu, karibu ule. Saizi kwa sababu ya tamaa zimezidi, saizi unakuta hata ukikaribishwa unaogopa. Kwa nini unaogopa? Kwa sababu unakuta yeye atakwambia karibu ule, kumbe ndani kaweka kandoano ama kaweka kasumu ama ameweka chochote, kwa anajifanya ni mkarimu. Unapata chakula unadhurika, unapata chochote unadhurika. Lakini baba zetu wa zamani wao walikuwa wanaishi vizuri, akisikia kwa jirani yake kuna shida anabeba chochote anampelekea. Saizi ni kila mtu ndani ya fensi, alafu tamaa zimewazidi watu, wako radhi kuua binadamu ili ajipatie mali. Wewe unafikiri leo hii tuna binadamu, tuna shetani anayekaa juu ya nchi? Tuna binadamu ama tuna shetani? Ndugu, mi nakwambia shetani huwezi ukamfadhili hata siku moja. Hata ukimpamba leo, kesho anakugeuka. Heri ufe ukiwa unatenda mema kuliko ufe ukiwa unatenda mabaya. Dhamiri yako ya ndani, ebu iongee kitu, ifanye kitu. Ndugu, leo tunalia sisi ambao tumepoteza vitu vingi, tumepoteza watoto, tumepoteza sana sana, na leo hii miili yetu ni dhaifu mno, lakini bado tunaendelea kusema kuhusu mema, tukitarajia dunia hii angalau ibadilike, irudi. Tuulize mapito ya zamani ya wazee wetu walifanya nini? Tukiuliza haya mapito ya zamani, basi wale mashetani na pembe zao wanakasirika mno, wanasimama kwamba we kimama. Ndio maana hata kuna matusi yaitukana humo, we kimama, umesahau watoto wako walivyoondoka. Nakumbuka mpaka leo nalia, sio kwamba nimesahau. Na hapa mlipo bado mnavizia sana usiku na mchana. Yaani msikie hatuwaoni, tunawaona mnapovizia usiku na mchana kwamba namna gani itaweza kuwaondoa hawa watu. Tunajua, lakini tunajua duniani kuishi ni mara moja tu, na heri niishi nikiwa nafanya mema kuliko niishi nikiwa nafanya mabaya, huku na shiba na unenepesha mwili utakaolishwa na funza, mwili utakaolisha funza. Unanenepa kwa sababu ya mambo mabaya, na wewe wanakusifia una kitambi ndugu. Asante bwana. Una kitambi, umenawili, umenawili. Hizo hela umezitoa wapi? Kama umezitoa sehemu mbaya, ndugu, mimi nikwambie hali yako ni mbaya mbaya. Leo hii tunaongea ni kama tuna kamdomo, nakwambia hali ni mbaya. Sema ukiona mtu yeyote anafanya ubaya, anamvizia mtu mwingine, mwambie usifanye hivyo hata siku moja. Mtu wa Mungu yuko kwa ajili ya kuhamasisha watu wasifanye mabaya, watu wafanye mema. Vile unavyojipenda wewe, mpende hata ndugu yako. Itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote alafu ukakosa ukapata hasara ya nafsi yako? Itakufaidia nini? Kama hii ni kweli, Mungu atuongoze, la sivyo tunaona kila itwapo leo huyu ana huyu, alafu wewe unamfadhili shetani. Unajua unafadhili shetani, unamfadhili yani mtu mwenye tabia mbaya, unamfadhili shetani. Unajua huyo mtu atakulinda siku zote, kuna siku atakugeuka. Nikwambie kitu. Haya,